Bwana Yesu apewe sifa na kusalimu tena kwa jina la Yesu. Naitwa Mchungaji Mwonaji Elijah Tarimo. Msikilizaji wangu wa sauti hii ya sasa, na kukumbusha jambo moja katika Bwana kwa dakika hii moja na pointi kadhaa. Usiache kupanda mbegu eti kwa sababu ulipanda last time zikaharibika. Usiache kutenda mema eti kwa sababu kuna mtoto wa mjomba, wa shangazi, wa ndugu fulani ama wa jirani ama usiyemjua ama yatima, ulikaa naye ukatenda mema kwake, alafu baadaye akakudharau akakutukana. Suleimani anatupa hekima hapa kwenye kitabu cha Mhubiri. Kitabu cha Mhubiri ile sura ya 11, nitasoma mstari wa 4 mpaka wa 6. Maandiko yanasema, mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika huijui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Mstari wa 6, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuilie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au ni hii, au kama ni zote zinafaa sawasawa. Nakwambia hivi, kama vile usivyojua mifupa ya mtoto aliye tumboni inavyokuwa, kadhalika hujui kazi ya Mungu inayofanyika maishani mwako. Saidia watu wale ambao Mungu amekusudia uwasaidie katika maisha yako. Usiweke tumaini la kupata kitu kwao kutokana na ule msaada. Hiyo ni kazi ya Mungu baadaye. Hujui ni yupi atakufaa kwa baadaye. Pale unapopata nafasi, saidia watu. Tupo duniani, hujui ni watu gani watasaidia uzao wako. Huijui hali ya maisha yako ya baadaye, miaka 30 ama 50 ijayo, hujui nini kitatokea. Huenda wale utakaowasaidia leo ndio hao watakuwa chanzo cha kukusaidia wewe kesho. Nikupe ushuhuda. Kuna kijana mmoja ni rafiki yangu, alikuja nikawa namwombea, alikuwa anaumwa, akanipa ushuhuda wa ajabu sana ya kwamba anasafiri kwenda mahali kwenda kuchukua mashamba ambayo amenunuliwa na mtu mmoja ambaye kwa sasa ni mkurugenzi, siwezi kumtaja jina, kwamba amempa zawadi. Amempa zawadi kwa sababu wakati akiwa chuoni ndugu huyo alimlipia ada. Yeye huyo ndugu ambaye alimuita sasa ampe zawadi hiyo alikuwa hana ada na wazazi wake hawana fedha kabisa. Yule ndugu alikuwa mfanya biashara, akachukua pesa yake ya biashara akamlipia ada, akamwambia nenda kasome. Leo hii amekuwa msaada mkubwa kwenye maisha yake. Lakini si mmoja tu alimsaidia, alisaidia wengi, lakini huyo sasa mbegu hiyo aliyoipanda imeota na imekuwa super, imekuwa nzuri. Kwa hiyo usiache kusaidia watu kwa sababu uliumizwa na watu. Usiache kusaidia watu wenye uhitaji leo eti kwa sababu ulitukanwa na yule uliyempa msaada. Usiache hata siku moja. Panda mbegu, we panda, hujui ni ipi itaota. Panda asubuhi, panda jioni, panda mchana, panda, saidia watu, toa kwa ajili ya wahitaji. Toa kwa ajili ya wahitaji, wasaidie. Kumbuka hata wewe mwenyewe ulipata msaada mahali, aidha kwa wazazi wako ama kwa nani, lakini haujui pia wazazi wako walipata wapi msaada kipindi wakiwa na mahitaji yao. Saidia watu, wekeza kwa watu, Mungu atakukumbuka siku ya uhitaji. Ipo siku ya uhitaji ambayo Mungu atawagusa wale ambao uliwekeza kwao kwa ajili ya kukuinua. Narudia tena, ipo siku ya uhitaji ambayo Mungu atawagusa wale uliowekeza kwao, na wao watainuka na kukuinua na kukushika kwa mikono yao. Mungu akubariki sana. Usiache kupanda mbegu kwa sababu uliumizwa. Panda mbegu na Mungu atakujazilizia nyingi kwa kupitia hao hao uliopanda. Huwezi ukavuna kama haujawahi kupanda. Unavuna kile ulichokipanda. Panda mbegu, Mungu atakufungulia njia kupitia hao ambao unapanda kwao. Mungu wa mbinguni akubariki. Mimi naitwa Mwonaji Elijah Tarimo.
Shalom.